Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejindani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya kesho niseme kama kuna watu walikuwa wamejipanga wakisema kwamba mechi kesho kutwa, mechi wiki ijayo, basi kesho ndo mechi yenyewe. Ni fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ni kati ya Simba lakini pia na Yanga, tunaita Derby in Kigoma. Hatimaye siku yenyewe imefika na ni siku ya kesho tutaweza kushuhudia mchezo mwingine na mtanange mwingine, ni mtanange wa watani wa jadi, lakini hii ni katika fainali za kombe la Azam Sports Federation Cup. Naweza nikasema kwamba ile ni mechi ambayo itakuwa na taswira kubwa, ni mechi itakayobeba rekodi kubwa, ni mechi ambayo itakuwa na presha kubwa, maana Simba Sports Club hawatokubali kupata kichapo kwa mara ya tatu. Tukianzia mwaka huu tumeshuhudia ni fainali ya Kombe la Mapinduzi, Yanga wameondoka na ushindi kupitia mikwaju ya penalti, lakini pia mchezo mwingine ilikuwa ni Julai 3 mwezi huu ya kitu kama hicho, Yanga wakaibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Zawadi Mauya. Lakini pia na mchezo huo wa kesho, sidhani kama Simba watakubali kukubali yani Yanga Sports Club waondoke na ushindi kwa mara ya tatu. Lakini pia tukiangalia kwa msimu uliopita, Yanga Sports Club walikubali kichapo kikubwa sana, kichapo kitakatifu cha magoli 4-1 katika nusu fainali ya kombe hili dhidi ya watani zao wa jadi upande wa Simba. Sidhani kama Yanga siku ya kesho wanakubali kichapo kama kile, maana naweza nikasema kwamba mechi ya mwisho Yanga na Simba kukutana katika kombe hili ilikuwa ni msimu uliopita. Kwa hiyo timu zote nadhani zitakuwa zimejipanga kuanzia benchi la ufundi na wachezaji kuelekea katika fainali hiyo. Lakini niseme moja kwa moja Yanga Sports Club wanakutana na pigo zito la kuwakosa baadhi ya nyota wao katika mchezo huo. Nitaomba nikutajie orodha ya wachezaji ambao wataukosa mchezo huo katika fainali hizi za kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Simba lakini pia na Yanga. Tunaanza upande wa washambuliaji. Miongoni mwa washambuliaji ambao wataukosa mchezo huo ni Michael Sarpong. Michael Sarpong ataukosa mchezo huo ni kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini pia nadhani nimekujuza taarifa hivi juzi kuhusiana na Michael Sarpong. Kuna vitendo ambavyo amevionyesha, ameonyesha kuwa na mgomo wa aina moja au nyingine. Kwa hiyo hicho kitu kitapelekea Michael Sarpong siku ya kesho kukosekana katika mchezo huo. Lakini pia nikwambie kwamba mchezaji mwingine ambaye atakosekana katika mchezo huo kwenye upande wa washambuliaji au katika safu ya viungo ni Saido Ntibazonkiza. Na Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji ambao nao wataukosa mchezo huo. Sababu zipo nyingi na ni kwa nini anaukosa mchezo huo, lakini unaambia kwamba Saido Ntibazonkiza naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo huo kati ya Simba lakini pia na Yanga. Lakini pia na wachezaji wengine ambao wataukosa mchezo huo ni Balama Mapinduzi. Nadhani injuries zimemweka nje ya dimba kwa muda mrefu, hajahudhuria au hajacheza mchezo hata mmoja wa ligi kuu ya Tanzania tangu msimu umeanza huu hadi unamalizika, lakini ni kwa sababu ya majeraha ambayo yamemweka nje ya dimba kwa muda mrefu. So naweza kusema kwamba Balama Mapinduzi naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo huo. Lakini pia tukiangalia katika safu ya ulinzi, nadhani kwamba kuna wachezaji tunafahamu kwamba nao wamekaa nje ya dimba kwa muda mrefu, akiwemo Yasin Mustafa. So Yasin Mustafa naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo huo wa kesho wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini pia miongoni mwa wachezaji wengine ambao wataukosa mchezo huo ni Lamine Moro. Lamine Moro naye ataukosa mchezo huo. Lakini pia na Shaibu Ninja naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo huo. So ni idadi fulani ya wachezaji ambao wataukosa mchezo huo. Kwa hiyo kwa Yanga inaweza ikawa pigo au isiwe pigo, lakini kwa sababu Yanga Sports Club wana wachezaji wengi huenda isiwe pigo. So ni Lamine Moro, Shaib Ninja, Yasin Mustafa, Balama Mapinduzi, lakini pia na upande wa goalkeeper Metacha Mnata naye ataukosa mchezo huo. So na kwa Metacha Mnata ambaye kidogo tumsahau naye ataukosa mchezo huo. Lakini pia na wengine ambao nimekutajia ni wachezaji ambao wataukosa mchezo huo. Je, kuelekea katika fainali hiyo na hao wachezaji ambao nimekutajia kwamba wataukosa mchezo huo, kwa Yanga itakuwa ni pigo au haitakuwa pigo? Una yapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.